Baada ya hapo tunarudi moja kwa moja Mikocheni pale, alafu tutakwenda Mwenge. Sasa anakabidhiwa mkataba wake, nakala, jezi yake inachukuliwa, makabidhiano ndo hayo, tuna shake hands.
Asante sana.
Bendera ya Tanzania kama kawaida kuonyesha uzalendo kwenye bega la kushoto.
Maisha pia nayo
Mbele ya jezi hii ndio kuna nembo za Fiesta 2016 kwa kishindo na Tigo. Ni nzuri sana hizi jezi, ni nzuri sana.
Tuko live Perfecto TV.
Babylon Baisa tayari amekushachukua.
kwa sawa, uongo na wallahi.
Okay, tutazungumza naye,
Tuko live Perfecto TV.
tutazungumza na Baisa angalau tusikie mawili matatu kutoka kwake. Babylon Baisa, hongera sana, hongera sana ndugu yangu.
Keep bwana, nashukuru sana, nashukuru sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru wananchi, nawashukuru Clouds FM kwa kuniona na mimi ni mtu ambaye anafaa kuwepo kwenye kishindo kikubwa kama hichi. Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Sawa. Blue mara nyingi unabadilisha matokeo sana uwanjani pale. Sijui tutegemee nini safari hii.
Sasa hivi tegemee matokeo kubadilika kama kawaida ilivyokuwa. Yeah, kwa sababu siku zote sipendi kuangusha ndugu zangu, sipendi kuangusha.
Naona umeambatana na Dogo Amidu.
Nyandu Tozi bwana ndo designer wangu bwana. Nyandu Tozi bwana, pokepo Babylon lazima Nyandu Tozi awepo sio.
Dogo Amidu Nyando Tozi, yeye ndo atakuwa ni moja kati ya watu ambao wanashirikiana kwenye wardrobe ya Blue. Tutegemee aina gani ya mavazi kutoka kwa Mr. Blue?
Dress code zake adui wanajua smart.
Anasema dress code yake inajulikana kama kawaida. Asante sana bwana. Hongera sana Baisa.
Nashukuru sana brother.
Asante bwana. Tumemaliza kwa sasa hivi.
Okay.
Okay. Anasema na sponsor wake.
Shout out, shout out. Shout out kwa J Hustler, nafikiri ndo duka ambalo tutatuvalisha, lakini Nyando atakuwa anaenda anaingia dukani ananiambia bwana wewe vaa hii, wewe vaa hii. Lakini duka ni la J Hustler. Kwa hiyo shout out kwa J Hustler wherever you are. Peace, au sio?
Asante sana. Kwa
Kikubwa watu kwanza, mkataba wangu na Fiesta nashukuru Mungu umekamilika leo na ni mkataba mnono tu, labda niseme hivyo. Nashukuru Mungu na wote ni kwa sababu ya mashabiki wangu ambao wamekuwa wakisupport kila siku, kazi nzuri kutoka Billnass, au sio? Na nashukuru vitu vyote vimekuja kufanyika uwanja wa nyumbani kabisa, hapa ni nyumbani kwangu ambapo mimi nimekulia, sio? Ya, hiko ndio kitu kikubwa, lakini kuhusu mikoa mingapi, shingapi, naomba ibaki confidential kidogo, ila watu wajue tunakutana kwanza Mwanza, au sio? Ya, hiyo ndio kitu ambacho watu wanatakiwa kujua.
Yaani mara ya kwanza ndo Fiesta unaingia mtaani mwanangu.
Yeah, man.
So umepokeaje hiyo na mashabiki wako wajiandae kwa nini mzee?
Da, nashukuru Mungu, kwangu mimi ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo na mimi nitafanya kitu kikubwa kwa sababu hii nafasi kwangu mimi ni kitu kikubwa sana. Siwezi kuangusha watu wangu, natarajia kufanya kitu kizuri, au sio? Billnass, Billnass, Bill Nenga, simu fake zitazimika tu. Tunajua TCRA tena. Kama Billnass, jinsi ambavyo naweza kuzungumza.
Kwa nini
Mimi kabla hata kupata hii nafasi, mimi nilikuwa ni shabiki, naweza kwenda Leaders, chuo cha Posta, wapi, kitokea Fiesta naenda. Ni jinsi ambavyo wenyewe wanaiandaa na jinsi ambavyo wanaipa ukubwa huo na mashabiki wana hamu ya vitu kama hivi. Fiesta imeshakuwa kama ni sikukuu. Kwa hiyo kuwa part of Fiesta ni unaona ni namna gani ambayo inakuwa ni kitu kikubwa. Hiyo ndio ambavyo mimi naweza kusema kwa sababu mimi sijawahi kuzungumza, sina zile experience kwamba labda watu wengine wanasema kuna ule umoja kwenye mabasi au nini bata lake, hilo mimi sina experience nalo. Lakini kikubwa ambacho tunajua ni Fiesta ni kama sikukuu, sio? Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atamani kuwepo kwenye kitu kama hiki.
cha
Zawadi nzuri kama upendo, hakuna ahadi nzuri kama vitendo. Wenijali hata nkiwa sina, ile hali hata bila jina. Moyo wako na moyo wako, moyo wako na moyo wako. Oh, baby Komela. Yo yo, it's your boy Billnass aka Bill Nenga. Maneno kitu simple. I got love for my people. Chafu zinatoka chafu.